Mtu wa mbele, kiongozi kama mtu wa mbele. Sasa utanielewa ninaposema mtu wa mbele. Kwanza, ili uwe mtu wa mbele ni lazima uwe na uwezo wa kujenga hoja zenye ushawishi na ukiongea watu waweze kusikiliza. Utanielewa. Kama unataka kuwa kiongozi au kama wewe ni kiongozi au ndani yako kuna asili ya uongozi, jambo ambalo tunalitarajia kwako ni uwezo wa kujenga hoja zenye ushawishi na kuwafanya watu wakusikilize. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati anaanza harakati za kupambania uhuru wa Tanzania, alikuwa bado kijana mdogo. Ni kijana ambaye miongoni mwa vijana alikuwa mdogo kwa sababu miaka 30, miaka 20 na bado tunaona ni kijana mdogo, lakini kupitia uwezo wake wa kujenga hoja zenye ushawishi mbele ya watu wengine, hata mbele ya wazungu wale Waingereza, akawaeleza kwa nini Tanzania inatakiwa kuwa na uhuru, akawaeleza wale wazee kwa nini tunatakiwa kupata uhuru. Walimwamini kwa sababu ya uwezo wake wa kujenga hoja, walimwamini, wakaona huyu kijana anatufaa, anatutosha, anatuweza. Basi akapewa nafasi na kuwa kiongozi kwenye chama cha TANU. Baada ya hapo aliendelea kuaminiwa, akawa waziri mkuu wa kipindi hicho cha mkoloni, na baada ya kupambania uhuru kwa hoja zake alienda baada ya kujua kuwa Tanzania inaweza kujitawala na akatoa hoja kwamba Tanzania inaweza kujitawala, basi alipewa kiti na uhuru ukapatikana. Lakini unaweza ukajiuliza iliwezekanaje mtu kama Mwalimu Nyerere kumshawishi rais wa Zanzibar Abeid Karume kwamba waungane na kuwa na nchi ambayo ni moja, Tanganyika na Zanzibar viungane? Si jambo rahisi, lakini kwa sababu ya uwezo wake wa kujenga hoja za ushawishi, basi alisimama kama mtu wa mbele na akawa kiongozi wa kwanza, baba wa taifa, ambaye mambo mengi sana yametokea kwake na hata asili ya Tanzania imetoka chini ya utawala wake. Unaweza ukaona, ili uwe mtu wa mbele, hakikisha kuwa una uwezo mzuri wa kujenga hoja, ukiongea watu wasikilize. Kwa hiyo utakapoona mtoto mdogo au kijana mdogo ana uwezo wa kujenga hoja, watu wanamsikiliza, basi huyo ni mtu wa kupewa nafasi na kuaminiwa ili aweze kuleta mambo makubwa, kwa sababu ndani yake imo asili ya uongozi. Utakapotumia nguvu zako, pengine wewe uko juu kimamlaka, kumdidimiza huyo mtu, basi amini kwamba nachokwambia leo, unaua nguvu ya uongozi ndani yake, au unaua ule ujasiri wa uongozi, au unamdidimiza kiongozi ambaye angeleta matokeo makubwa baadaye. Jambo la pili, mtu wa mbele ni mzungumzaji mbele ya hadhira, ni public speaker. Ili uweze kuwa mzungumzaji mbele za watu, si lazima uwe kiongozi, lakini kiongozi ni lazima awe mzungumzaji mbele za watu. Unajua hii hoja bwana, wakati na tafakari kwa habari ya Musa na Haruni, ilikuwaje kwamba Musa amwambie Mungu kwamba mimi ni kweli ninaweza kwenda kuwaokoa taifa la Israeli, lakini mimi sio mzuri katika kuongea, mimi bwana ulimi wangu ni mzito. Mungu akasema okay, kwa sababu wewe ulimi ni mzito, basi nitamchukua ndugu yako Haruni, atakuwa sauti yako. Nikagundua kuwa uwezo wa kuzungumza unahitajika, yani ni kitu cha muhimu sana kwa kiongozi. Hakikisha una uwezo wa kutamka maneno na una uwezo wa kuwasilisha hoja na una uwezo wa kuzijenga hizo hoja mbele ya hadhira. Kwa hiyo ili uwe mtu wa mbele au kama wewe ni mtu wa mbele, hakikisha una juzi nzuri ya kuwasiliana, mawasiliano thabiti. Kuwasiliana ni muhimu sana kama kiongozi. Kuna watu wengine hautaweza kupata vile vitu vizuri walivyonavyo, hata kama ni ushauri, ikiwa hauna uwezo wa kuzungumza. Lakini vile vile wewe ambaye ni mtu wa mbele, ninajua unaweza ukawa ni kwenye biashara, makampuni, ili uweze kuketi na wakuu na kutoa hoja, lazima uwe na uwezo wa kuwasilisha hoja. Watu wengi wanashindwa kwenye hilo swala, wanaishia kujing'ata ulimi Mwisho wa siku hawapewi nafasi za juu zaidi. Lakini kama wewe ni mtu wa mbele, hakikisha pia unajiimarisha kwenye ujuzi wa kuwasilisha hoja mbele za watu, yani presentation. Lakini jambo lingine ni kwamba unapokuwa mzungumzaji mbele za watu, lazima uweze kuandaa, kuwa tayari kwa ajili ya hotuba. Kuna mtu mwingine anajua hotuba lazima iandikwe. Zipo hotuba ambazo haziandikwi. Sasa mtu wa mbele lazima awe na hekima nyingi kujua hapa niongee nini, hata kama ni kwa dakika 5 ukapata nafasi, basi uweze kuzungumza kitu ambacho ni kizuri. Na watu wengi ambao wanafanya hivyo basi wana asili ya uongozi ndani yao, na ndio watu ambao tunawaita watu wa mbele. Jambo la tatu, kiongozi au mtu wa mbele ni mtu ambaye anawaonyesha suluhu wengine wa namna ya kufikia utimilifu wa jambo. Yaani ni mtu ambaye anatatua matatizo. Ili uweze kuaminika na kuwa mtu wa mbele, lazima uwaonyeshe suluhu juu ya mambo ambayo yanawakabili watu. Ni mara chache sana katika kundi la watu ukaona mtu ameaminika na kupewa nafasi kubwa kama hawezi kuwa na suluhu ya matatizo ya watu. Nimetolea mfano Musa. Musa anapewa nafasi kwa sababu anapofika anatatua matatizo ya watu. Kwa hiyo anatoa suluhu kwamba ndugu zangu, mmekaa katika utumwa siku nyingi, kwa kweli ni lazima muweze kupata uhuru wenu, ni lazima muweze kupata ukombozi, ni lazima kutoka katika utumwa. Rais wa Tanzania anasema kwa kweli ndugu zangu wa Tanzania, tumekaa chini ya utawala wa hawa watu weupe kwa kipindi kirefu, tumetawaliwa, ndugu zetu wengine wameuzwa katika biashara za utumwa. Tunawajua machifu wengi, akina Mkwawa, machifu wengi, kuna vita vingi vimepigwa huko nyuma, lakini wale watu walijitoa sadaka, wamefanyika sadaka kwa ajili yetu. Basi ndugu zangu, naomba tuungane, tuhakikishe kuwa tunaondoa hawa watu. Naomba mhakikishe kuwa mnanisapoti kwa sababu mimi nitakuwa mstari wa mbele kuleta ukombozi wa nchi. Sasa tabia kama hizo za kuprovide solution ni lazima awe nazo mtu wa mbele ili uweze kuaminika. Wakati mwingine jambo linapokuwa gumu, watu hawana kimbilio zaidi ya kumtazama kiongozi. Watamwangalia kiongozi anasema nini kwenye hili tupate kupona. Kwa hiyo hakikisha kuwa unatatua matatizo kama unataka kuwa mtu wa mbele, au wewe kama ni mtu wa mbele hakikisha kuwa hauzembei kutoa suluhu ya matatizo yanayowakabili watu wako. Mtu wa mbele ni mtu mzuri wa kutoa hamasa na kuyafanya yale mambo ambayo yanaonekana hayawezekani yawezekane. Manake tunasema has no negative attitude. Ni mtu ambaye ndani yake hana mtazamo chanya. Kuyafanya yasiyowezekana yawezekane si jambo jepesi, bali ni jambo ambalo linawezekana kwa mtu ambaye ndani yake ana asili ya uongozi. Manake tunasema kama wewe ni mtu wa mbele au unataka kuwa mtu wa mbele, hakikisha hili jambo unalifanya kwa weledi. Uwe mtu ambaye mtazamo wako ni chanya siku zote. Lazima uwaonyeshe watu utofauti kwamba wewe kama mtu wa mbele ni mtu wa kutumainiwa, ni mtu wa kutegemewa. Sasa namna gani? Ni jambo la kwanza, hakikisha hapo unakuwa ni mtu ambaye unawafuta machozi wengine wanapolia badala ya kulia na wao. Ikitokea msiba, watu wengi huwa wanalia, lakini utofauti wa mtu wa mbele ambaye ni kiongozi hujitahidi kulia kabla yao, manake wao wanapolia anaona namna gani wanapitia uchungu, basi hufanyika faraja kwao na kuwaondolea yale machozi. Maana yake ni kwamba wewe kiongozi au wewe ambaye unakuwa mtu wa mbele, lazima uhakikishe umetangulia hatua moja mbele na kuwafanya wale watu wanaolia usilie na wao, bali wafute machozi kwenye kilio chao. Mtazamo, nimesema yasiyowezekana yawezekana, lakini usiwe mtu wa kukata tamaa, kwa sababu wanaokata tamaa wanawasababisha watu wengine wakate tamaa pia. Siku zote kiongozi hautakiwi kuwa mwepesi wa kugairisha mambo. Ukiwa na mtazamo wa kuliona jambo la kuligairisha badala ya kuliona jambo la kulikamilisha, wale watu ambao unaambatana nao unawavunja moyo. Wakati mwingine watu wanahusiana na wewe kutokana na mtazamo wako. Ukiwa na mtazamo chanya, yani unajua kabisa huyu Lazima kazi iishe. Yaani huyo ni kama zege, halilali zege, lazima liishe. Basi watajituma na kuhakikisha kuwa wanafanya kwa weledi. Lakini kama jana mligairi, kesho kutwa mligairi, wanajua hata leo tukizembea tu kidogo ikaonekana hakuna uwezekano, basi tutakata tamaa wote siku ya leo, tutafanya kesho. Lakini kama wewe ni kiongozi, mtu wa mbele, hakikisha hawapi nafasi hao watu ya kukata tamaa. Hiyo ni kitu muhimu sana, yaani hiyo ni mbinu muhimu sana sana. Jambo la nne, mtu wa mbele huijua njia. Unapokuwa mtu wa mbele bwana, unatakiwa ufike kwenye kesho, alafu urudi kuwachukua watu leo uwapeleke kwenye kesho. Maana yake kiongozi huijua njia. Leo ngoja nikupe hadithi kidogo. Wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, walipofika mahali ambapo sasa wapo karibu na ile nchi, walitakiwa waende kuipeleleza. Musa aligawa watu 12 waende kuipeleleza ile nchi ya ahadi ya Kanaani jinsi ilivyo na wajue namna gani watapata kuingia. Lakini katika wale watu 12, watu wawili pekee ndio walikuwa na mtazamo tofauti na wale watu wengine 10. Wale wengine waliosema wale watu wa kule tuliwakuta ni warefu, ni watu ambao walituona sisi kama mapanzi, na kwa kweli hata sisi ndivyo tuliamini kwamba walituona hivyo. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, ni heri kutokwenda kufa huko, ni vema tusiingie. Lakini kwa sababu kiongozi mmoja Joshua na Caleb, wao fikra zao zilikuwa tofauti na wengine, walipoenda kule waliliona tumaini kubwa kwamba huku kuna suluhu ya matatizo, na walipofika pale walienda moja kwa moja kutoa mchango wao kwamba jamani, kule kunafikika, njia tayari tumezijua, na hata tukienda tuna imani kuwa tutafika na wale watu tutawashinda kwa sababu tumejua namna gani ya kupambana nao. Hiyo ni jambo muhimu sana. Unapokuwa kiongozi, hakikisha umefika kwenye kesho na uweze kuwapeleka watu huko kwenye kesho. Watu wengi wanakwama kuwa watu wa mbele kwa sababu wamekosa maono ambayo hayo yanawapa picha watu wengine kuwafuata. I say, kama wewe ni kiongozi, kitu ambacho kinawashawishi watu kukufuata wewe nyuma ni kwa sababu ya maono ya ile picha uliyoitengeneza. Na ile picha kadri unavyoonyesha kwamba inawezekana kuifikia, basi wanakuamini na kukufanya kuwa mtu wao wa mbele wa kutegemewa. Na hii ni siri, ukitaka watu wakufuate basi waonyeshe bigger picture, ambayo hiyo itawapa morali ndani yao, itawapa hamasa wao wenyewe kufanya na kuambatana na wewe bila shida yoyote. Watakufanya mtu wa mbele hata kama hautaki. Wakati mwingine watu wakikufuata kukwambia ukagombee, sio kwa sababu kuna kitu cha tofauti wamekiona, ila ni kwa sababu wewe unafaa kuwa mtu wa mbele. Na kushauri usikatae, kubaliana nao na ukaonyeshe kuwa wewe ni mtu wa mbele, kwa sababu umeaminika kuwaonyesha watu wengine njia. Basi simama kwa hiyo nafasi na utalipwa na Mungu, kwa sababu Mungu huwaweka watu katika nafasi mbalimbali na hao watu huwaamini. Unapokuwa kiongozi, unakuwa wakati mwingine ni sauti ya Mungu, unapitisha baraka za Mungu kwa watu wengine, lakini pia unapitisha majibu ya Mungu kwa watu wengine. Wewe ndiye mtu ambao unapewa hekima za kutatua matatizo ya watu wengine, na kwa sifa hizo basi unatosha kabisa kuwa mtu wa mbele. Mimi ni Majaliwa Padi. Usiache kusubscribe channel hii ya Majaliwa Padi. Unaweza ukashare zaidi na marafiki zako, ndugu zako, bosi wako au mtu yeyote unayempenda ambaye unatamani aendelee kuzijua hizi siri za ndani, au tunasema sifa za asili za kiongozi. Na leo nimekuletea moja tu kwamba kiongozi huwa mtu wa mbele. Asante kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine.